Jua, lakini kuna muda inabidi tuache maisha yaende yanavyotaka.
Lakini hayo maisha unayosema wewe, maisha huwa hayajiendeshi, bali wanadamu ndio wanayaendesha hayo maisha.
Nilikuwa nataka kukuuliza ungependa harusi yako iwe lini?
Ni siku yoyote tu mama, yani ila tu ningependa kama ingekuwa siku za hivi karibuni.
Ah, okay. Kwa sababu nilikuwa nataka nikuulize ili kwamba usije kawa kama sisi tunakulazimisha kufanya hichi kitu nje yako, lazima nawe mwenyewe uchangie mawazo yako.
Alafu nisikize ndu. Nasikia? Kwanza unafikiri nani atakuamini wewe?
Kweli meseji zako ninazo mpaka leo na sintoka nizifute.
Ningeomba tuanze na hili. Mimi nilikuwa nahisi kwamba tujaribu kuongea na Suzi ili tumueleweshe aelewe jinsi familia ya Biha jinsi ilivyo, na pia tumuelimishe akubali kwamba yeye na James ni past tense tena.
Nani atabaki na James Tiara akiondoka?
Mbona hilo sio swali la kuuliza?
Ni swali la msingi kujadili.
Hamna, kwa sababu James ataendelea alipoishia.
Ukimaanisha?
Kwa hiyo wenyewe ndo mnajifanya wake wenza marafiki, si ndio eh? Sijawahi ona. Na nawaonea huruma sana. Hasa namuonea huruma huyo Tamari huyo. Yaani yeye ndo yuko hivi anakuja spidi, mwisho wake si atapata ajali huyo.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Afadhali nimekukuta.
Vipi, kuna tatizo?
Ndio.
Tatizo gani?
Hivi ile kazi nilikwambia kwa Tiara umeifanya?
Yeah, of course mama, nimeongea naye na kanihakikishia kabisa kwamba hakuna kitu anachokifikiria zaidi ya ndoa kwa sasa.
Unaona sasa? Nimekutuma kitu kingine, umeenda kufanya kitu kingine. Hicho ulichokifanya ni wajibu wako. Lakini mimi nilikwambia toka mwanzo, hakikisha Tiara anakaa mbali na masuala ya mitandao ya kijamii. Sikukwambia eh?
Mama, hebu kwanza tushughulikie swala la ndoa lipite. Haya mambo mengine tutakuwa tunamchanganya mama.
Nisikize James, fanya ninachokuambia mimi ufanye na usibishe, kwa sababu kumbuka kama mimi ndio niliona dunia mwanzo, mimi ndio niliona jua mwanzo.
Sidhani kama ina umuhimu kwa sasa, kwa sababu unajua mamangu hapendi kabisa kushauriwa. Na kitu kingine, mimi sina tatizo na wewe. Tuko umeniambia ile siri yetu ile. Nipo tayari kabisa yuko na mama.
Sasa mimi nilikuwa naomba tukae kama familia ili tuyazungumze haya mambo yaishe na tupate kuendelea na mambo mengine.
Sipo tayari kuendelea kugombana na mama.
Na hata mimi sitaki ugombane na mama yako. Na whatever happens, mimi nitakuwa niko tayari kuubeba huu msalaba. Nakuomba Suzi.
Wala hakuna cha kuomba hapa. Tushamaliza kila kitu mbona?
Asante sana. Laita ni watu wote ungekuwa na uelewa kama wako, basi tungekuwa mbali sana.
Ndio hivyo. Hatuwezi kuwa na huruka moja wote.
Hata kama, lakini watu wanafaa waelewe umuhimu wa familia kuwa kitu kimoja, kwa sababu familia ikiwa kitu kimoja basi inaleta usawa na uharaka wa kufanya mambo ya maendeleo.
Ni kweli, lakini ndio hivyo, hatuwezi kuwa sawa wote.
Nadhani wote tungekuwa na hofu ya Mungu, basi tungekuwa sawa.
Kweli.
Haya basi fanya twende tumwahi mama yako kwa anatusubiri.
Hello? Poa. Ulikuwa unasemaje?
Umeshikwa na nini leo hadi umepokea simu yangu? Utakuwa umenimisia.
Mimi nikajua naongea kitu cha maana. Eh?
Kwani kukuita nyumbani sio kitu cha maana?
Sikia, Tamar, nitakukatia simu.
Kwana James, maana leo nimejiandaa kwa ajili yako.
Sawa, asante. Lakini hapa kwa Tiara napata kila ninachokitaka. Na anachonipa Tiara hata Suzi afiki nusu yake. Kwa hiyo niache ni enjoy kwanza huko. Sawa?
Naomba muingie kwenye akaunti ya Tiara Matias. Jamani, mje kwa wingi, mje kwa wingi, mje kwa wingi. Mkishafika wengi tu, kama nilivyosema kwamba mkifika mashabiki. Kwa hiyo mje kwa wingi, tuendelee ili muweze kupata story yangu. Msiache kunifollow, mnifollow.
Tiara. Pause kwanza. Tiara, haya mambo ya mtandao sio mazuri. Kweli nakwambia.
Tamari wewe.
Halo.
Mimi ndio niliyepiga simu James. Mbona unakuwa hivyo?
Kwa sababu nimechoka kusikiliza uwezo wako.
Lakini mimi nimekusikiliza uwezo wako wote ukinieleza namna ambavyo Tiara anakufurahisha. Kosa langu ni kukupenda ama ni nini?
Unataka jibu
Ndio.
la swali gani?
Kosa langu ni kukupenda ama?
Tamari, naomba basi uniache jamani, hata na mimi nifurahie na James. Hivi James, kati ya Tamari na Suzi, nani alitangulia kabla yangu?
Wewe ndio hivyo, kazi ndio hivyo zinaendelea.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Mama, mimi ni waache.
Haya, endelea na kazi.
Habari.
Umepungukiwa na nini?
Ah, hakuna kilichompungukia.
Haiwezekani.
Irene, unaweza kuacha dharau zako tuongee kidogo?
Dharau? Mimi na dharau kumshinda huyu mwenye kiburi?
Acha jazba.
Muulize huyu mara mwisho lini alinisalimia na mara ngapi namsemesha hanisemeshi. Ni salamu yake nimeitikia kwa sababu ya heshima yako tu.
Ndio maana nimekuja tukae tuzungumze ili yaishe haya mambo.
Huwezi kunikalisha kikao na huyu mtoto ambaye nimembeba mwenyewe tumboni miezi 9 na nimemzaa mwenyewe. Randu, yapaswa uniheshimu na mimi nitakuheshimu. Unapaswa mwambie huyu aje niombe mimi msamaha.
Ndio maana amekuja.
Amekuja, mmekuja.
Kwa hiyo nimefanya makosa mimi kuja naye hapa.
Kosa kubwa sana. Na ndio maana ndoa yako inabiha ulivurunda. Ukweli mchungu eh?
Alafu mama, hebu usimuongeshe mzee watu kwa sababu unajua tu nani sio muongeaji huyu. Hayo matope yako unayoongea hayo, basi ongea na mimi ili tuchafuane vizuri.
Suzi, siwezi kuongea na wewe. Utakapojua uchungu wa mtoto ndipo urudi kwangu kuongea na mimi. Kwa sasa huna hiyo nafasi.
Sawa? Si unamwona mke wako lakini.
Asikusumbue kiakili. Ukiwa na tatizo lolote utaniambia. Sawa?
Sawa.
Twende.
Mama, Hari, siku ya utambulisho tumepanga iwe Jumamosi. Sababu ni siku ambayo kila mtu ratiba yake itakaa vizuri.
Sawa mwanangu, mimi nashukuru. Maana nikisema nyinyi wenyewe mimi mnanijua nilivyo mama yenu. Nawaombeeni mema tu wanangu, nashukuru sana.
Amen mama.
Ila Hari mwanangu, ujue una siku 3 za kujipanga.
Mama, kwani mimi nina cha kujipanga? Yaani mimi niko tayari. Hata ukisema sasa hivi tunaenda.
Ni kweli jamani, mimi nafurahi sana wanangu, nawaombea mema, mfike safari yenu. Na nyinyi wenyewe ndio mmepanga. Mimi sasa nawaachia nyinyi wenyewe muipange vizuri na iende vizuri, sawa mama?
Sawa mama.
Alafu Hari unamjua wewe, unajua kwamba anatoka wapi na mmepitia mambo mengi eh? Kwa hiyo mimi ninachoshukuru kwamba mmesha afiki na mmekubaliana kulifanya hili, basi jiandaeni mlifanye kwa uzuri zaidi ili muwe pamoja. Na waombeni kila la heri wanangu.
Asante mama.
Asante sana mama kwa baraka hizo.
Asante mwanangu. Haya.
Sasa.
Hey. Yaani kwa mara ya kwanza hujakurupuka.
He? Kwa nini?
Si umenipa muda wa kujiandaa?
Si umesema umeshajiandaa?
Ah. Pale mimi niliongea tu kumtia moyo mama. Yeah. Unajua ni lazima mtu uwe na uoga kwanza, kwa sababu hujui unaenda kukutana na nani na ujue hao watu unaokutana nao wapo katika mood gani.
Acha uoga. Kila kitu kitakuwa sawa.
Kweli.
Kuulize kitu.
Yeah, niulize.
Unanipenda kweli?
Nakupenda Jasmine. Tena nakupenda Jasmine. Tena kutoka moyoni mwangu.
Kweli?
Kweli? Na kwa nini umeuliza?
Sipendi kuonewa huruma. Ni bora niambiwe ukweli hata kama ni mchungu.
Nakupenda sana Jasmine. Yaani kwa sasa wewe ndo mwanamke unaosumbua moyo wangu.
Oh.
Oh.
Hii utapeleka bank, eh? Alafu ukifika mwambie manager anipigie.
Sawa madam.
Haya.
Sorry, naweza kuingia?
Karibu.
Marhaba mami.
Karibu sana.
Asante.
Mbona hujatokea kazini siku ya 4 leo?
Yaani kwa sababu siko sawa kiakili ndo maana.
Kuna sehemu nimekukosea?
Sijui mimi ndo niliomba kukutana na nyinyi ama hivi serious kabisa wananiuliza kama mama nikosea. Haujui ulichonifanyia, sio?
Nimekufanya nini?
Mungu wangu. Yaani wewe na Biha hamna tofauti, ni kama mfuniko na pipa tu.
Usinifananishe na Biha. Mimi nina mengi mazuri.
Mko sawa, hamna tofauti yoyote. Na kile nilichokimbia kule ndio ninakipata hapa sasa hivi. Hauwezi kuniongelesha mimi wewe mbele ya mtoto wako kama vile.
Alafu wewe mwenyewe umekaa tu umetulia comfortable kabisa. Ona Irene, siko tayari kuivunja familia yako, na nakupa taarifa hii sasa. Kaa na mwanao uishi kwa amani.
Nisikilize basi na mimi.
Sawa, nakusikiliza.
Zilikuwa hasira tu Randu, naomba nisamehe.
Unanichekesha sana. Yaani hata kama ungekuwa unafanya wazi, wasingekualika. Kwa taarifa yako.
Kwa nini?
Ukijua kabisa. Kwa nini? Hivyo wewe afanye ya umbea umbea uchonganishi ni madogo. Wala hata usingewalikwa shoga yangu. Najipa moyo.
Tumefanya biashara nzuri sana, tumepata faida kubwa mno.
Oh yes.
Great news.
Oh, unajua James.